Na gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki amepongeza kupitishwa kwa sheria ya kudhibiti matumizi ya tarakilishi na kukabili uhalifu wa mitandao. Akizungumza baada ya kuzindua matembezi ya wanafunzi wa shule za msingi na upili, Njuki amesema kwamba sheria hiyo itawazuia vijana kutumia mitandao visivyo. Njuki amesema kwamba baadhi ya vijana wamekuwa wakitumia mitandao kuwa jukwaa la kuwashambulia watu, jambo ambalo huzua migawanyiko.
Wale youth wetu hawana habari, wajue kwamba kule bunge ya Kenya kumepitishwa bill ambaye inauliza Wakenya wakuwe na responsibility over use of social media, watumia social media kwa kupitisha ujumbe ambaye inafaidi Wakenya badala ya kueneza ile uvumi, kuchochea ile ingine inakuwa matusi na ingine mambo ya kupotoza kupitia kwa social media, mpaka wengine wanakuwa obsessed to the level wanatumia hiyo social media mpaka wengine wanaoa watu ambao wanataka kukutana na wao. Si ni kweli? Tumeona watu wamekufa. Unasikia mtu akikwambia nilikutana na huyu kwa Facebook akanioa, lakini akarudi akanikata mkono. Huyo mtu ile vitu anachora pale haiwezi kuwa ni yeye. Ile inakuwa vitu ya imagination. Mtu wa ukweli ni ile unaona pale kanisa mnakutana na yeye mnaonana. Mtu wa ukweli ni yule mnaona yeye pale shule unasema ile kijana tulikuwa nasoma na yeye. Lakini hapana kukutana na mtu kwa Facebook amejirembesha sura kwa Facebook, alafu nakubali hata kununuliwa ticket kwenda Amerika ama Britain kwenda kukutana na yeye ndio muone. Mimi nauliza youth wetu, wengine hata wengine wazee au marafiki wa Facebook ambao tukutana na wao wakae tu kwa Facebook, lakini kwa kufanya vitu serious commitment kwa maisha yenu na familia yenu, wachaneni nayo. Wachaneni nayo kwa sababu watu wameumia. Let us use Facebook to do and social media to do responsible things.